Lakini sasa niambie mazingira ambao walioko chini au walioko chini wenyewe, kwa sababu sio kusema labda ni underground chini, hapana. Hii gorofa liko halina underground, ina maana kama hivi, ina maana maduka ya hivi yafunikwa, yani mzigo unaotoka juu uje ufunike. Sasa ukuta kinachomsaidia mtu labda meza yake ambayo alikuwa amewekea vitu ndio imekuja kaekea mzigo na kajifinya chini. Sasa pale utapokuja kunyanyua na dude ambalo kama ni kitu la kutikisa pale, unakuwa unafanya chochote zidi, au sana sana tutumie njia za jeki. Yaani njia rahisi ambazo mimi nilikuwa nazifikiria za haraka haraka. Unatumia jeki, sehemu kama ni nondo naona tunaangalia hapo pana kitu gani kilicho nani nondo, tunatumia jeki itanue, lakini sio hivi vitu. Hivi mimi sijaona, yani nimetoka mimi mwenyewe nimetoka chini kule. Nimekuja nimekuta hapa hivi nikaona na hapa hamna kitu chochote wanachokifanya. Tena hamna lolote wanalifanya hapa zidi nani, watakuwa ni matatizo tu. Lakini kama ni kutumia njia nyepesi ya kufanya vitu ambavyo tunavifanya, ni kitu hizi sana. Eh? Ndio. Eh? Yaani mimi hapa mara nyingi tunashusha mizigo hapa. Kwa hiyo baada ya dude lilivyoshuka hili, sisi tulikuwa tunapeleka mzigo transporter kule. Na kuja mimi kuna wanangu baadhi ambao walikuwa huko ndani humo. Umeona? Kwa hiyo na mimi unajua na mtu ushazoeana na wanafu na unapoona maafa kama haya uwezi ukajiweka na katika nafsi ambayo na kusema yani mimi ngoja nifanye au nitaumia au nitafanya hivi. Hapana. Wewe angalia kwanza wale walioko nao na wale ulioko nao. Unajua kushajali nafsi ya wenzee bana, kwa sababu tumeishi nao vizuri sisi wenzetu, ushaona. Kwa hiyo ile kusema kutengana mpaka tusubiri hao waje waanze kujipanga mambo yao waende wakatoa kule inakuwa na ngumu. Umeona? Kwa zidi si wenyewe ndio kujipambania, tujisaidie kama hivyo. Yakishamalizika kama hivyo unakuta na mambo na wenyewe kama na Mungu kutusaidia kama hivyo fresh. Lakini kikubwa mimi naangalia kwanza wanangu, je, wako katika mazingira mazuri? Wanangu je, wako salama? Kwa sababu ni marafiki zangu mimi, ndo maisha yetu ambayo alhamdulillah mimi wengi na nimewapata na wanangu wako fresh, na kuna wengine ambao wenye maduka yao wanne ambao nimewasaidia wako chini. Kuna mimi siwajui majina na namjua tu huyo dada sio anaitwa Nandi, maana aliniambia mimi naitwa na akatoka ananiambia tu kaka asante na kushukuru Mungu mimi naitwa Nandi. Nikumbuka nikamwambia dadangu mimi sina hayo. Kubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu ndo alikufanya ufanyeje, lakini mimi huku mimi nilikuwa nafanya tu msaada kama msaada. Kwa hiyo katoka yule, wakatoka na wenzie wanne na Pius huyu watano ambaye nimemtoa sasa hivi. Bwana mimi naitwa Pius. Ndugu yangu nikamwambia mimi Mwenyezi Mungu sema basi. Kwa sababu mwambie Mungu asante tu basi. Na ndio kama kwa Tanzania mimi na wasito na huruma. Tuwe na mioyo ya imani. Tuangalie kwanza tatizo kama hili linapotokea, je, tunasaidiana vipi?
Sasa tumeona unakuja, kuna mtu ulikuwa umekuja naye hapa ameongozana pale sura pametoka ndani huko.
Mwenye mkanda huu
Yule alikuwa rafiki yako ama nani?
Yule bwana kusema kweli Mwenyezi Mungu mimi simfahamu, ila niliamua kwenda kumsaidia kwa sababu ni muda mrefu alikuwa anahitaji msaada.
Kwa piga makelele.
Muda kwa sababu nilipoanza kutoa wale wa kwanza sehemu ambayo nilikuwa ninachimba, alikuwa yuko pembeni yangu, alikuwa anaita msaada, msaada. Kwa hiyo nikamwambia bwana subiri kama nikimaliza huku. Nilikuwa kishatoka hawa nitarudi. Ndio mjomba yule na askari yule nilitoka naye chini. Ikabidi nimwambie tumfuate mjomba ambaye yuko anaitwa Pius mwenye mkanda huu. Ndio tukibidi kwenda kumchimbua chini sasa kule. Nilimaliza kule nilipomtoa ndo akaniambia bwana mimi ndo Pius, mimi ndo nilikuwa nakuita. Nikamwambia fresh nimekuona. Nishikie mkanda wangu, nikamwambia poa basi tutoke wote tunaenda nje kwenda kupata upepo kwanza. Tukatoka pamoja.
Vipi njia, unafikiri wewe umeingia mule ndani umeona hali halisi iliyokuwepo? Unafikiri ni njia gani sahihi ambayo umeona inaweza ikawa nzuri? Maana inakuja magreda, inakuja wanajeshi hapa. Unafikiri ni mbinu gani usafiri kwa ushauri wako ingesaidia au inaweza ikasaidia kuwaokoa wale watu kwa haraka zaidi?
Yaani kwa njia ya wepesi au njia rahisi ambayo naweza kusema mimi kama mimi nilitumia au mimi nilioizoea, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu nimehaso njia ambazo kusema kimaisha nilipopita, kwa hiyo vitu kama hivi kwangu mimi naona vya kawaida, ushaona. Sasa kwa kitu ambacho nilikuwa nakiona chepesi, sio cha kutumia greda. Greda sio njia sahihi ya kusema utaokoa kitu au kumuokoa mtu aliyoko chini. Zidi njia nyepesi ile kama, kwa sababu wengi wapo kwa sababu ya uokoaji. Ina maana hawa fire hawa wana vijana ambao ni nguvu kazi kama mimi, au sio? Wana uwezo wa kuingia sehemu kama zile pale na kuchukua tindo, kuchukua grill. Kuna brenda kama hizo ambazo nilikuwa natumia mimi ya kwao, ile mimi sio ya kwangu mimi, wamenipa wenyewe. Kwao wanakuwa ni mfano nilikuwa naonyesha ni mfano kama mimi kitu wanaweza kufanya, ingia sehemu ambayo niliingia mimi, alafu grenda unapata njia, kwa sababu sehemu waliopo wale watu ni sehemu zilizofinywa. Yaani unakuta nguzo, tuseme tu nguzo kama hii ni nguzo ya cement. Sasa gorofa linaposhuka sasa limeshuka juu ya nguzo. Hebu niambie linapopita greda kama hilo likigusa pale, hakuna kitu, yaani maana ni maafa ndo unazidisha hivi. Lakini unapokuwa na kitu kama, maana mara ya kwanza niliwaambia nileteni jeki. Ile jeki nilikuwa niliita kwa sababu sehemu ambayo kuna watu wa kina Pius ilikuwa ni sehemu ambayo imefinywa.
Kwa hiyo haina haja kusema tulete kitu unyanyue kwa kutingisha, hapana. Uchukue jeki upige ili upate kunyanyua ile sehemu inyanyuke kidogo, ipatikane njia ya mtu kufanyaje kupita. Ndo akili ambazo za kuweza kutumia kwa haraka haraka. Lakini tu useme tu kwa sababu una akili nyingi ukapate kuchukua greda uende upeleke pale na kuwa na luzu, umeluza maana kitu kina wewe unaweza kufanya. Ni sawa na maji unakuwa umechukua mtoto na mwaga mferejini. Umeona? Lakini kwa akili ya kutumia haraka haraka hapo, vije vifaa tu vichache tu, kama mtu anakuja na sehemu na nini tuna, kwa sababu ni watu wachache mbaki tu hapo ndani. Sio sana ya Rabbi tu. Hao waliotoka na wengi kweli Mwenyezi Mungu na waliotoka na amesaidia na wazima wengine. Hapo tumefanikiwa kwa watu wale wazima afya ama mwisho wote wazima watano. Wote wazima afya, Mwenyezi Mungu abariki. Kwa hiyo ni njia ambayo tumetumia ni nyepesi tu, hatujatumia greda, hatujatumia kitu chochote. Sisi tumetumia tindo, nimetumia na grenda ile ya kukatia tu basi, ndio kilichowatoa hao. Hata njia ya kuwatoa hao wengine ni tindo na greda tu basi, hizo greda ndo zinafaa, lakini haya masuala ya nini ni baada ya watu washatoka. Mimi jina langu naitwa Omar. Omar Juma Omar.